Wewe si nimekwambia zungumza hapa hapa. Eh? Kama unahisi hapa sio sehemu sahihi basi nenda, utakuja baadaye.
Kwa siku hizi mimi siruhusiwi kuingia ndani kwako, si ndio? Au kuna mtu?
Ndiyo. Kama mtu yupo ndani wewe unatakaje? Nisikilize Asma. Baada ya kutoa mguu wako hapa, nisikuone tena. Na kama unataka kujua Mwasi ni sura ya kazi, mwili wa mapenzi, urudie tena kurudi hapa. Naomba utoke.
Nilikwambia ukae mbali na Sengo, ila wewe ukatanguliza wivu na ukadhani Sengo ni mwanaume wangu. Narudia tena, kaa mbali na Sengo. Baada ya Sengo kumuua Mbwela kwa kumpa sumu Mwasi na kumwekea kwenye juisi, kifo kinachofuata ni Mwasi, na baada ya hapo sijui.
Nani atakayemuua Mwasi?
Wewe hapo. Na hata baada ya Mwasi usishangae ukafata wewe.
Kwani hayo yote Sengo anafanya kwa sababu gani?
Hilo swali lako halina umuhimu kwa sasa. Ungefanya maamuzi ya kukaa mbali na Sengo, au ikikupendeza rudi nyumbani na kuhama pale kwa Mwasi, maana kabla ya kumuua Mwasi anaweza kuanza na wewe.
Sasa mimi ninakosa gani na Mwasi ikiwa hata sihusiki na chanzo cha ugomvi wao kati yake yeye Mwasi, Mbwela pamoja na Sengo?
Kukaa karibu na Sengo kwa njia ya mahusiano ni zaidi ya ugomvi kati ya Mwasi, Mbwela na Sengo. Ugomvi wa mapenzi ni ugomvi mkubwa sana kuliko ugomvi wowote.
Pole sana kaka mkubwa, unaonekana haupo sawa, na hiyo ni kutokana na kifo cha mdogo wako Mbwela. Lakini kwa bahati nzuri umeweza kuonyesha kaburi lake, lakini wewe umeamua kuwa lile sio kaburi la Mbwela. Ni kweli, hakika upo sahihi, lile sio kaburi lake.
Wewe kijana, umejuaje kama mimi nimeenda makaburini na nikaonyeshwa kaburi ambalo silo?
Oe mbwa, nani hakanda unatina mzidole Mzidole, Mzidole. Naitwa King. A King Mzidole. Zela miuno mgando. Unosogojo mix by yasi. Watu kecha. Wengi wanapenda kuniita mkono wa buza. Oembwa. Nani hakanda unatina? Unaditi ya hambo mbona nkutatu bonda mwana hapo nani haditi hapo hao? Unambwela habwa. Udindie.
Nisikilize. Sijataka kujua jina lako halali wala hizo AKAK zako. Naomba kujua kitu kimoja tu. Tena nijibu vizuri. Umejuaje kama mimi hapa nimeenda kuangalia kaburi la mdogo wangu na sijaridhishwa na lile kaburi? Au wewe ndio miongoni mwa hao wachawi?
Oembwa.
Nisikilize brother. Kama utakuwa unahusika na kitu chochote katika kifo cha mdogo wangu na kuficha maiti yake, I say haujafanikiwa. Mimi niko hapa katika kuelekezeni watu kama nyinyi na kuwaonyesheni kwamba kwenye hii dunia kuna watu makatili sana.
Oembwa. Nani hakanda unatina? Ni sawa. Najua kuwa unaweza ukajiona katili mno, lakini mimi sio mtu ambaye ulipaswa kuonesha ukatili wako, bali kuna mtu katili ambaye wewe ukijifanya katili basi utakutana naye, na huyo ni katili zaidi ya huo ukatili wenyewe. Asengo. Mimi ni mtu ambaye nilipaswa kuonyesha msaada kwako na wewe kuhitaji msaada kwangu, lakini badala yake wewe unataka kuonesha ukatili kwangu. Akatu, haupo sahihi kwa hilo.
Nisikilize wewe. Mimi sio mtoto kama unavyodhani. Naomba unipe muda. Na huo muda ukishafika ndio utanijua kwamba mimi ni nani.
Vuesi. Così si verano. Migojo na vedere debole, manolo sono. Oembwa. Nani hakanda unati? Naditi hambo mbona nkutatu bonda mwana hapo nani haditi hapo. Unambwela habwa. Makaukau ino iyeyai kumeana ama. Eke anaye kamehameha. Najua muda bado, ila najua utakuja tu. Mimi ni kama maji, basi usipoyaoga utayanywa. Naitwa King. A King Mzidole. Hakuna kulisimamisha jina langu kamwe.
Kama ameshindwa kuzipata nguo za Wanda, hilo zoezi ulitakiwa kulifanya wewe. Maana zile siku 7 ambazo zilikuwa zimebaki ndo zinatimia leo usiku.
Nalijua hilo na nimeshamwagiza yule kijana. Nimemwambia hakikisha anaingia ndani kwa Wanda hata kwa kuvunja mlango mpaka azipate hizo nguo.
Unadhani ule binti ni mzembe kiasi hicho? Na kama huyo kijana akiingia anaweza sitoke. Yaani namaanisha anaweza asionekane kwenye uso wa hii dunia.
Unataka kuniambia Wanda mule ndani kashaweka zindiko?
Hapana, ila yule binti ana nguvu kubwa sana. Na nahisi ameshapewa kibuyu. Na kama ameshapewa hicho kibuyu, kuna uwezekano mkubwa wa kuzuia roho ya uswada isifanye kazi kwako.
Kama atafanikiwa kufanya hivyo, nini kitatokea?
Utakuwa zwazwa kama mazwazwa wengine. Yaani utaishi maisha yako yote kama msukule.
Asharala. Hilo halitawezekana. Simba la Masimba Sengo niishi kama zwazwa ikiwa nina hasira na wapuuzi wote walionizuia? Haitawezekana abadan.
Sasa wewe jichanganye. Kuwa karibu na Wanda. Jua kabisa ameshapewa kibuyu. Kitakulamba.
Hii ilibeba kama bwege. Ione kubwa zima oga.
Yaani wewe hukustahili kabisa hata kuwa mchawi. Kenge wa rangi rangi wewe.
Wewe unaleta dharau, unaleta zesheni. Sasa asiyefunzwa na mama yake anafunzwa na ulimwengu, na ulimwengu ndio mimi. Tina makende mama. Kata kiuno, kata paka chini. Kata. Kata. Tende kengele. Kengele ngenge. Kata, kata. Kata.
Awe baba.
Unaionaje hiyo?
Yenyewe.
Aibu utaona wewe.
Wewe mbea mtaa. Ina maana kumbe adhabu zote mbili hazijakufaa eh?
Kele.
Kenge wa rangi rangi. Nyoko nyoko nyoko. Wacha kubwabwaja bwabwaja. Ah, niambie. Kutwa nzima umeona nini? Au una taarifa gani? Maana ulivyoniona tunajichekesha chekesha kama malaya kaona pochi.
G G G G. Oho, kicheko na lano. Aibu utaona wewe. Kwanza niseme asante sana mzee baba kwa kunipa uwezo wa kuongea. Nilikuwa nateseka we acha. Yaani hadi kununua daftari kwa ajili ya kuandika taarifa nilikuwa nanyanyasika sengo wewe.
Kwa licha ya kuziba mdomo bado ukaja na staili mpya, si ndio? Ya kuandika.
To be honest, mi bila kuongelea habari za watu nakonda mwenzio. Mi napenda umbea kuliko hata kula. Yaani ukinikia chips yai na kikuku au nyama choma na ukaniambia sehemu kuna tukio, basi mimi naacha chips nyama na wahi kuripoti ili niandike fee delivery. Mimi binadamu sina kabisa.
Oh. Kwa hiyo una taarifa gani?
Hii hapo. Nilikuwa tayari nisharatibu taarifa yako.
Nimemshuhudia Sengo akikandwa korodani na mwalimu wake mpaka kuomba radhi. Asharala. Kwa hiyo hizi taarifa ulikuwa unampelekea nani sasa?
Basi mi huwa na mtu maalum. Yaani mi popote tu nalimwaga. Yaani kama kwenye daladala ya Mbagala ukiacha kishuzi watasikia watu wewe, watu wa. Mi mwema, mi binadamu sina kabisa. Ji, aha, kicheko na lano, Mwakiboto.
Sasa sikiliza. Kuna kazi nakupa uifanye leo leo. Na ukiikamilisha nitakuondolea adhabu zote.
Aha. Mwakiboto.
Makosa.
Jamani, hapo jambo la kwanza tunapaswa kutafuta maji ili tuoshe nyuso zetu, na kisha kila mmoja wetu aangalie namna kuiba nguo kwa Kwenye miji ya watu ili watu wasitushangae.
Nyewe vikaragosi, yeyote atakayesubutu kunawa uso wake, basi siku zake za kuvuta pumzi hapa duniani zitakuwa zimeisha. Hamtatakiwa kufanya jambo lolote lile zaidi ya kurudi kwenye ile nyumba. La sivyo nitawazika wazima wazima.
Kwani sisi tumefanya kosa gani hasa mpaka utupe adhabu kama hii?
Wewe panya mwekundu, swali lako halitakusaidia chochote. Unachotakiwa ni kufata masharti yangu.
Mimi sirudi. Nipo tayari kwa lolote. Hata kama hukuniua. Maana maisha niliyokuwa naishi kule hayana tofauti na maiti. Mama! Ah! Ah!
Nyewe vipanya mlobaki, kuna mwingine anataka kuondoka ili awe mfano wa pili.
Ako. Kwanza mimi nishazoea kula unga kama ulivyotuzoeza. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuja nikiwa modo, lakini sasa hivi na mwili mzuri kabisa. Eti jamani, kuna mtu anataka kuondoka? Nadhani majibu unayo. Kikubwa kuongeza kilo za unga. Yaani dui.
Nisikilizeni kwa makini sana. Mtu yeyote atakayetaka kutoroka, basi nitampa adhabu kali sana. Na sio adhabu tu, itakuwa ni zaidi ya adhabu.
Kwa hiyo sisi tunapaswa kufanya nini kwa sasa? Ukizingatia kule tulipokuwa mwanzo hatupakumbuki. Kwa maana sisi kufika hapa tuliletwa na mtu.